Urusi na Marekani zimefanya mazungumzo kuhusu Ukraine. Urusi na Marekani zimezungumzia uwezekano wa uchaguzi nchini Ukraine wakati wa mkutano wa ngazi ya juu mjini Riyadh. Haya yamesemwa na msemaji wa ikulu ya Kremlin, Dmitry Peskov. Kulingana na vyombo vya habari vya Urusi, Peskov amesema kulikuwa na mazungumzo hayo wakati wa mkutano kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio pamoja na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov. Hata hivyo, Peskov ameongeza kuwa uamuzi kuhusu suala hilo hauwezi kufanyika nchini Urusi ama Marekani. Katika kile kinachoonekana kama juhudi za kumtenga Rais Zelensky, Urusi imemtaja kuwa kiongozi asiye halali na imekuwa ikitoa wito kufanyika kwa uchaguzi ambao huenda ukasababisha kuondolewa kwake madarakani. Ukraine imekuwa chini ya sheria ya kijeshi tangu uvamizi wa Urusi, huku chaguzi za bunge na urais zikifutiliwa mbali na shughuli za kisiasa kuzuiwa. Vilevile ni kwambia utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani umesema kuwa uko tayari kuendeleza mazungumzo zaidi na Urusi ili kufikia makubaliano ya kusitisha vita nchini Ukraine. Trump amesema sasa ana imani kuwa atakutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin kabla mwezi huu kumalizika. Hayo ni baada ya kukamilika kwa mazungumzo ya mjini Riyadh, Saudi Arabia, ambapo viongozi wa ngazi za juu wa Urusi na Marekani walikubaliana kuanzisha timu ya upatanishi ili kuanzisha rasmi mchakato wa amani. Hata hivyo, Urusi imetilia mkazo masharti yake kwa jumuiya ya kujihami ya NATO kufuta ahadi yake ya mwaka 2008 ya kuipatia Ukraine wanachama na kupinga kuwekwa kwa vikosi vya muungano huo wa kijeshi nchini Ukraine. Viongozi wa Ukraine na Ulaya hawakushiriki mazungumzo hayo ya Riyadh, lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alizungumza na wenzake wa Ulaya baada ya mkutano huo na kusisitiza kuwa Ulaya itashirikishwa wakati mwafaka kwa kuwa na nafasi muhimu katika mazungumzo hayo. Vile vile, vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi makubwa ya droni na makombora na kulenga mji wa Ukraine wa Odessa na kuwaacha wakazi wake bila huduma muhimu za umeme na maji safi. Meya wa mji huo wa bandari uliopo kwenye Bahari Nyeusi, Hennady Trukhanov, amesema mapema Jumatano kuwa hospitali, zahanati na maeneo mengine yenye miundombinu ya kijamii imeachwa bila nishati inayowezesha kupasha joto majumba hayo. Katika kipindi cha karibu miaka mitatu ya vita, Odessa imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara na Urusi, hasa miundombinu ya bandari zake tatu muhimu. Vilevile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Yampolovka katika mkoa wa Donbas kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Wanasema vitengo vya vita vya magharibi vilikomboa makazi ya Yampolovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kupitia operesheni madhubuti. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, vitengo vya vita vya magharibi vimesababisha hasara kwa uundaji wa brigedi tatu za mitambo, kikosi cha Jiga na jeshi la anga la Ukraine na kikosi cha ulinzi wa eneo katika maeneo karibu na makazi ya Lozovaya na Zagoruykovka katika mkoa wa Kharkov na Jamhuri ya Watu wa Sordilovka ya watu wa Novolovka huko Sordilovka katika Jamhuri ya Sordilovka. Vile vile, jukumu la Umoja wa Ulaya katika kusuluhisha mzozo wa Ukraine halijatolewa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko anasema kuwa Ulaya lazima isitishe usambazaji wake wa silaha kwa Kiev. Hii inashangaza ikizingatiwa kuwa wamekuwa kwenye meza hii kwa miaka mingi. Pia alibainisha nia ya AU kusababisha kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi, ambayo anaamini inadhoofisha nafasi yoyote inayowezekana kwa AU na nchi za Ulaya katika mazungumzo yajayo kuhusu mzozo ndani na karibu na Ukraine. Ikiwa Ulaya kwa dhati inataka kuchangia katika utatuzi wa mzozo huo, suluhu ni moja kwa moja kusitisha aina zote za kijeshi na aina nyingine za msaada kwa utawala wa Kiev. Siku moja kabla, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kuwa nchi za Ulaya zitakuwa zikiomba kusitishwa kwa mapigano nchini Ukraine kwa ajili ya kurejesha silaha zake. Vile vile, Urusi inatarajia ujumbe wa Marekani kueleza kwa kina msimamo wa Rais Donald Trump kuhusu suluhu la Ukraine katika mazungumzo hayo mjini Riyadh. Naibu waziri wa mambo ya nje Alexander Grushko anawaambia waandishi wa habari, "Tunajua msimamo wa Trump kuhusu Ukraine. Leo tunatarajia kuelezewa kwa kina kwa wawakilishi wetu ambao wameteuliwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin kuongoza mazungumzo ya Riyadh," mwanadiplomasia huyu alisema. Vile vile, msemaji wa ikulu ya White House Karoline amepongeza mazungumzo kati ya Marekani na Urusi mjini Riyadh kuwa ni hatua ya kwanza lakini hatua kuu kuelekea amani nchini Ukraine. Anasema hii ni hatua kubwa sana kuelekea amani katika vita vya Russia na Ukraine, aliambia Fox News, akiongeza kuwa utawala wa Marekani unadumisha mawasiliano na uongozi wa Ukraine pamoja na washirika wake wa Ulaya ili kuhakikisha pande zote zinasikika. Lazima uzungumze na pande zote mbili za vita ili kufanya mazungumzo ya kweli.
Hii ni hatua muhimu ya kwanza kuelekea amani. Alilaumu utawala uliopita ambao haukuwa na mazungumzo, hakuna majadiliano, kwa kweli hakuna diplomasia, alisema. Vilevile Kiev inapokea data za uchunguzi wa anga za juu kutoka kwa washirika wake wa magharibi pekee. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema akitoa maoni yake kuhusu hali ya shambulio la Ukraine dhidi ya kituo cha pampu cha Caspian Pipeline CPC. Anasema mashambulizi ya aina kama haya hayawezekani bila akili ya anga, na Ukraine inapokea data ya usahihi wa hali ya juu ya uchunguzi wa anga kwa malengo ya uharibifu, kwa kuzingatia malengo ya uharibifu kutoka kwa washirika wake wa magharibi. Sijui kwa sasa ni nani haswa aliyetoa data hizi za anga kwa Ukraine, ambaye alitoa picha za satellite kwa ajili ya vifaa vya muungano wa Caspian Pipeline. Putin pia anasema wanajeshi wa Urusi wamevuka mpaka na Ukraine katika mkoa wa Kursk. Anasema taarifa za hivi punde nilizopokea saa moja iliyopita, wapiganaji wa brigade ya 810 walivuka mpaka wa shirikisho la Urusi na Ukraine na kuingia kwenye eneo la Ukraine usiku, Putin alisema akijibu maswali ya waandishi wa habari. Wanajeshi wa Urusi wanaendelea kusonga mbele katika safu nzima ya ushiriki. Vikosi vyetu vinasonga mbele. Vile vile, vikosi vitatu vya jeshi la Ukraine vimepoteza uwezo wao wa kupigana karibu na makazi ya Kurakhovo katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mshauri wa mkuu wa DPR Igor Kimakovsky anasema kikosi cha vita cha Ukraine kilichoko karibu na Kurakhovo kinaweza kukwama kwenye mifuko miwili ya moto kwenye eneo hilo, alisema. Vilevile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua ndege ya kivita ya Ukraine MiG-29 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kundi la vita la Urusi kaskazini limesababisha vifo vya takriban askari 60 wa Ukraine na kuharibu ghala la risasi katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov, wizara ilisema. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.